Ambaye ni Raila Amolo Odinga. Wakenya wote wanaombea Raila Odinga ushindi, lakini wale immigrants, illegal immigrants wanasema Raila anguke, lakini Wakenya kamili wanasema Raila aende apite. Ameombewa leo, tumemwombea, na mimi nafurahia kwamba maombi ya leo inaenda kutuletea kiongozi. Watu wenye wanaombanga maombi ya kuangusha Raila leo hawajamwombea, wakina Okanga hao wakiombea Raila unajuanga ndio anaenda kuanguka. Lakini sasa maombi yenye Raila amepata leo, anaenda kwa kiongozi wa AU bila wasiwasi wowote. Wacha nikuje kwa mada. Mr. Speaker, kaa karibu na mimi hapa, nataka kufundisha siasa kidogo. Article 108 of our constitution describes how a judge, a Supreme Court judge, anaweza chaguliwa. All the qualities and qualifications of a Supreme Court judge Wetangula hana. Kwa hivyo toa pale kusema kwamba Wetangula anaweza kuwa Chief Justice wa nchi yetu ya Kenya. Ukisoma katiba utapata vizuri sana kwamba Wetangula hawezi pata nafasi ya kukua Supreme Court judge. Kwa hivyo mtu asikudanganya ati Wetangula anataka kuimpeachiwa. Hakuna mtu anaimpeach Wetangula. Ile kitu unajua William Ruto ni William Ruto. Huyo sio mchezo yako kisiasa. William Ruto ni mtu mwenye anakusukuma ufike mahali. By the time unafika mahali yako, yeye ashamulika mbele. Mambo ya 2027 William Ruto alimaliza. Yeye alimaliza. Wakina Olekina waliwaambia mungelijua. 2027 sasa ashaanza kuambia watu kwamba 2032. Ulimesikia ukisema kwamba Mudavadi anasimama 2032. Ashasukuma watu huko. 2027 alimaliza. William Ruto anajua ya kwamba Central Kenya amepoteza umaarufu. Na kiongozi wa walio wengi bungeni ambaye ni Kimani Ichung'wah anatoka Mount Kenya. Na William Ruto ameangalia vizuri sana. Amejua mahali kuna kura anaweza pata kura mzuri sana ni Nyanza. Na ukiangalia some of foot soldiers wa William Ruto, wakina Junet Mohamed, Opiyo Wandayi, John Mbadi, hao ndio watu wamezunguka huyu jamaa. Hao ndio wanampepeta akienda kwa kiwanja. Kwa hivyo anajua saa hii ataambia Kimani Ichung'wah, anajua mimi nilikupenda sana, lakini unajua mahakama imesema, sio mimi. Mahakama ndiyo imesema sisi hatukupita. So wewe chukua minority. Alafu ambia Junet, Junet wewe kuja. Sasa kaa hapo sasa. Niliwaambia nitawapanga. Ruto alisema atawapanga, mkafikiria ni mchezo. Alishinda akisema nitawapanga, wewe tulia bwana. Akasema nikianza siasa mtajiharia. Watu hawaoni, wanasema tu wametoa, wanasema Kimani Ichung'wah. Hiyo ni hesabu ya William Ruto. Kwamba saa hii hakuna kitu Kimani Ichung'wah atamletea. Yeye ni friend tu. Na huyu Kimani Ichung'wah anaweza songeshwa kando apewe wizara. Akae pale atulie. Alafu warudi sasa wamwambie sasa squad yenye Raila saa hii anasukuma ni squad ya Azimio. Hapo ndio amekita kambi. Hapo ndio mizizi yake iko. Na mimi nasema watu ambao mnataka kupingana na William Ruto na Raila Odinga. Chama ambaye kinaitwa chama ya ODM. Wajana hawa watoto wa jana hawajui ODM ilitoka wapi. Hakuna mtu alikaa chini kwa meza akasema anatengeneza ODM. ODM ni chama ambayo tengeneza mtu alikuwa anaitwa Mugambi Imanyara. Kalonzo Musyoka, William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi, chama yenye walitengeneza iliitwa ODM Kenya. Aka mtu aka kenye mnajua chenye kalifanya jana na juzi, kakatoroka na hiyo chama. Akaenda nayo. Raila Odinga wakanunua chama kwa Mugambi Imanyara. Watu wenye walichanga pesa za kununua hiyo chama ni Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Joe Nyagah na Najib Balala na Charity Ngilu. Hii chama ilinunuliwa. William Ruto akiona chama ya ODM ikihangaika hafurahiangi, anataka hii chama isimame. Wale watu ambao wametoka kule huko huko wanakuja kupiga pale Sifuna. Sasa Sifuna anajua mahali ODM ilitoka. Sifuna anaweza panga mtu ODM. Hata na hii ODM ilikuambia kwamba itakuwa na mtu kwa debe 2027. Wewe usijiulize ni mtu mgani. Wewe unasema tu wamesema. Jiulize kwamba ni mtu gani wewe wanasema. Wanamjua ni William Ruto. 2032. 2032 the same same chama ya ODM itakuwa na mtu kwa debe. Musalia Mudavadi.
Unajua Raila Odinga ni mtu ambaye anaitwa kwa kisiasa ni political polygamist. Raila Odinga amezaa watoto wengi sana kisiasa. Mtoto wa kwanza William Ruto, president wa Kenya. Mtoto wa pili Musalia Mudavadi, prime cabinet secretary. Mtoto wa tatu Amason Kingi, speaker Senate. Mtoto wa nne Moses Wetangula, speaker National Assembly na wengine. So William Ruto akitaka kwenda State House ahitaji ati apewe appointment. William Ruto ni kupiga tu simu, Ruto anaambia wale masoja wa gate, "Funguleni mzee apite."
Just take one question from this guy.
Asante Bwana Spika, hii swali nauliza ndo nisaidiwe na memba naongea kwa floor. Alianza kutaja katiba, so I want to assume he is well informed about katiba. Alafu he is a member of UDA party, which is by extension having a katiba ya chama. And he has narrated the source of ODM. Hii ODM pia iko na katiba ya chama, na ye kwa mdomo yake amesema in 2027 ODM itakuwa na candidate kwa ballot ambaye ni William Ruto. William Ruto sasa hivi tukiongea ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, katiba ya ODM inasema nini kuhusu someone to be a flag bearer of ODM kama presidential candidate, na ile ya UDA inasema nini? Alafu tuelezee William Ruto ambaye ni rais atatoka aje UDA aingie ODM akuwe candidate 2027 na ODM.
Nimepata. Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr.
Order, order, order.
Speaker.
Silent. Silent, please.
Haya, wacha nijibu hiyo swali.
Haya.
Unajua siasa ni fumbo. Siasa ni fumbo. Wakati unaambiwa ya kwamba chama itakuwa na mtu kwa debe, unajua hizi vyama ambazo tuko nazo kwa saa hizi, hizo ndio vyama ambazo tunaona. Unajua chama hubadilika, lakini wenye chama wabadilikangi, wanabakingi tu kuwa the same. Ukiangalia chama kama KANU, tunasemanga KANU hakuna, lakini wale viongozi ambao wanaongoza hii nchi ni viongozi tu wa KANU. So ni jina tu ndio hubadilika, lakini wa wenyeji wale watu ambao wanaendeshanga hizi vyama ni the same.
Unaona screen kakiwa kadogo ina record, ikikuwa full ina record.
Wakati ODM iko na katiba yake ya mtu ambaye anatakana asimame kuwa president, UDA iko na katiba yake. Wewe nani amekuambia UDA 2027 itakuwa? Nani amekwambia kwamba hii ODM by 2027 itakuwa venye iko hivyo? Hao watu they are looking for a merger. After looking for a merger, they will have a candidate. And that candidate, unajua Raila Odinga ni mtu mjanja sana, ni mtu mwerevu. Anajua ile hisia iko na young people. Hataki tu kulipua saa hii maneno. Yeye anapeleka polepole polepole polepole, lakini itafika mahali ataachilia, na wakati ataachilia itakuwa kwamba sasa candidate ni huyu na hatuwezi mpinga sasa. Si mnaona yeye ni president na anaenda miaka 5 peke yake. Wale wengine wanataka waende 10 10 10 10. Huyu amebaki anaenda tu 5 aende, atuachie nafasi kama watu wa Western. Nikimalizia Mr. Speaker, wacha nizungumze mambo ya Babu Owino. Babu Owino is a very good politician. Lakini angalia age ambayo Raila Odinga amefika. Yule ni mtu ambaye atakalo unyenyekea kama ni kupiga magoti. Ako na baraka katika mikono zake, both physical and spiritual. Soma karibu na Raila Odinga akubariki. Ukijifanya wewe mwenyewe utajiweza, my friend, my friend, hauwezi. Already sasa Raila Odinga amesema kwamba in his absence nani ana control siasa Nairobi?
Jana ulikuwa Jana ulikuja?
Mumesikia, msijifanya mjesikia.
Jana uliingia?
Mwenyewe amesema kwamba Sakaja a control siasa ya Nairobi in his absence.
Ilikuwaje ground?
Meaning kwani hao wengine hajawaona? Ako na sababu yenye imefanya aseme hivyo.
Hata wako kuna madrama.
Kwa hivyo kama Raila mwenyewe amesema na mdomo yake, kama Babu Owino anataka kusurvive kisiasa Nairobi na Kenya mzima, number one, ajifanye mjinga kwanza kwa hawa wazee.
Hawako kuna madrama. Ilikuwa. Ilikuwa. Hata walipigana. Sande na niboigi hiyo.
Hawa wazee wanaweza kuharibu. Nimeona viongozi wakina Sonko walikuwa wakubwa, waliharibiwa tu na hawa wazee. Hawa wazee si mchezo yako. Hawa wakina Babu na Wanga tunaona wameharibiwa tu. They were very strong. So Mr. Speaker, nikiwind up, wacha tu niseme kwamba Babu Owino, mambo ya ugavana Nairobi wachana nayo, mambo ya urais achana nayo. Ng'ang'ana hapa Embakasi kwanza, kwa sababu hata hapa si mchezo, patakuwa pagumu kidogo ikifika 2027. Thank you, Mr. Speaker.
Hapana.
Wasipofanya hivyo hao watu wameisha. Jaribu kuelezea.
Ndio hii ninaelezea watakuwa wameisha kwa sababu watakuwa wameisha kisiasa. Sisemi wameisha kiuchumi ama kinini, watakuwa wameisha kisiasa. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ukiangalia wale watu wanatajika kwa ya Kiluo, ukitoa Babu Owino kama kijana au wengine utaweka ni James Orengo, si ndio? Ule mwingine utaweka ni ule gavana wa Kisumu, unaona, Anyang' Nyong'o. Hao wana nguvu ya kutembea na Nairobi. Ule mtu Mheshimiwa Spika, ekaga watu in order, wachake kuharibu. Sasa mbona wanapenda kuharibu?
We kidogo, Bwana Samba and Omosh, you are senior members. Kwa nini mwezi tupeana order kwa floor?
Na ni sijui deputy sijui nini.
Spika, wanasemaga mazoea ni ugonjwa, na hii ugonjwa ukiiweka itaenda kuharibu bunge wakati zinakuja. Ukweli, Mheshimiwa Spika, niliona mwingine hapa akikula ngoma, mwingine akiongea. Hii bunge inakuwa ni kama wahubiri wawili, mmoja ana translate, mwingine ana, mmoja ni kalimani wa mwingine. Huyu akizungumza, huyu anamtafsiria.
One minute. One minute.
Na mimi namalizia, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naongelea kuhusu Babu Owino. Babu Owino ukimleta Embakasi East, huenda akashinda na huenda akashindwa, kwa sababu haujui ule nyoka wana deal na yeye juu kama atamtaka kwa bunge ya National Assembly. Lakini ukimpea kiti ya ugavana wa Nairobi, watu wapendezwe na utendakazi yake. Mheshimiwa Spika, mimi ninakuhakikishia kukuwa rais ni rahisi sana. Wacha nikuelezee kitu moja. Hii gavana Babu kushinda gavana wa Nairobi, namalizia tu. Babu kushinda gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Spika, ni urahisi kwa hivi. Ukiangalia impeachment ya Gachagua, ukiangalia impeachment ya Rigathi Gachagua, impeachment ya Rigathi Gachagua, Babu hakuwa pia kwa hiyo impeachment.
Niko na hii simu na control ina.
Na wale ile kabila yenye inaongoza kubwa Nairobi ni Wakikuyu. Kuna uwezekano Babu kutoa pia kwa impeachment ya Rigathi Gachagua, nusu ya Wakikuyu wakuwe wanaweza enda na hiyo label yake ya Babu Owino, kwa sababu Babu Owino ni brand.
Yaani akae chini wewe umshikie.
Babu Owino unafananisha venye Mike Sonko alikuwa,
Mkono mmoja siwezi.
hakuchaguliwa kwa minajili ya ukabila, kila mtu alimchagua kivyake. Hata Babu Owino, kuna mtu ametoka university akipata Babu Owino na ni Mkikuyu, akimpata kwa ballot atamchagua.
Kim kidogo.
Mheshimiwa Spika,
Sio skimu ya Wakikuyu. Babu asimame, Sakaja asimame ndio Kikuyu mchukue.
sasa inaweza kuwa ni scheme, lakini nikuulize swali.
Ah, swali.
Mheshimiwa Spika, mimi najadili kulingana na venye mada imeletwa hapa.
Haya, order, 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 malizia ndio nitawaelezea.
Mheshimiwa Spika, unajua wewe ndio umechukua hii swali.
Malizia. Ameenda vibaya. Endelea.
Iko sawa tu. Unajua yeye ametuuliza kama Babu anataka gavana ya Nairobi. Lakini tena ametujibu Babu hataki gavana ya Nairobi.
Mano wuoyi.
Sijui kama yeye ni spokesman wa Babu Owino.
Dong nono
Juu Babu Owino pia yeye hakuna mtu akisimama kiti ya siasa anatakaga azma ya juu.
Dong nakoni ga chien cha wino wi.
Anataka kuzungumza akienda juu. Maono yake iko juu. Babu Owino wakati mwingine alikuwa anaongelea anaweza taka hata kukuwa rais. Kwa hivyo azma yake iko juu. Azma yake iko ubunge. Unajua unanikata, wewe ndio unanikata nikimalizia. Ndio namalizia Mheshimiwa Spika. Wacha nimalizie dakika moja. Mheshimiwa Spika, mimi kitu nasema, mimi nina uhakika Babu Owino anaweza. Umeuliza swali na umenikata, nisijibu.
Ulikuwa wapi ground?
Juu umeniambia kama inaweza kuwa ni scheme ya Babu Owino kwa watu wa mlima.
Mtaa tu. Bado wasee
Kama ni scheme ya Babu Owino kwa watu wa mlima wasimamishe mtu mwingine, mimi naweza washawishi, chagueni Babu Owino kwa wingi, ile mchoro ya watu wa mlima wakose kushinda.
ulibadilisha jina ya channel yako hata siku hizi siioni.
Babu Owino akishinda atakataa kiti.
Ah, hapana.
Wewe unaona Babu Owino amechaguliwa gavana aseme
Kubadilisha.
Hiyo ni channel gani?
mimi tulikuwa tumechorewa na watu wa mlima, mimi nikuwe na kura
Na kwa nini siku hizi siioni?
Ilikuwa inaitwa aje?
kidogo, mmenipee mingi sitaki.
Naweza kumbuka jina kweli? Nilikuwa naijua na link because nilikuwa nimeisearch pale juu.
Si atakuwa gavana? Mheshimiwa Spika,
Kidogo. Saa hii
Sija change name.
atakuwa gavana.
Nikisearch haileti.
masaa na nusu hapa saa hii.
Atakuwa gavana. Mimi naomba naweza shawishi tu.
Search jina gani?
Mimi sijawahi votia Babu Owino kuwa gavana.
Pengine niangalie kwa simu, nilikuwa nimesearch hapo juu.
Lakini naweza advise watu wa Nyanza, msipopata hii opportunity hakuna ingine mtapata hivi karibuni.
Oh, kwa search history haiko. Kubadilisha.
Haya, nataka munisikize vizuri sana. Tuna watu wanaenda outside mada.
Hii simu ya masaa yote haijarekodi.
Tumeuliza Babu kulingana saa hii venye kuko.
Ah.
Ako na maadui. Mtu wa kwanza, adui wa kwanza ni Raila Amolo Odinga.
Huyu mjamaa asiongee sana.
Kufikiria hapa. Sisi ni wale wazazi wetu walioshea watu manguo wakatupeleka shule, hata certificate hatujaitoa, lakini akili Mungu ametupa. Akili Mungu amefanya nini? Akili Mungu ametupa bro. Kwa nini nasema kwamba 2020 abduction is plan of 2027? Tunauziwa uoga so that tusiongee. 2027 ikienda hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kubonga. But because of time, how can we make Ruto the one-term president? Simuniwache niseme. Simuache niseme. Niseme nisiseme? Sema! Niseme nisiseme? Thank you. 2027 tukikuja na ukabila, Ruto atatunyoa asubuhi, kwa sababu yeye ndio baba ya ukabila. Wenye wana tulia tu, Gachagua pia tutakuja kwake. Gachagua ashakubali kuwa the village elder politician. Tusimuingililie for now. Mimi naenda kulingana na mada nimepewa siku ya leo. Tukikuja na ukabila, nimekuambia Ruto atafanya nini? Atarudi tena mapema sana. By saa 2 atakuwa president wa term ya pili. Na akikuwa president, kuna ndoa zitaenda kuvunjika. Akikuwa president, watoto hawataenda shule. Akikuwa president, nikwambie bibi, utakuwa tu hata bibi hatutalala naye mpaka 2020, mpaka 2032. Ndio atakwambia ni mwanaume gani? Ni nini unanipeanga? Shida zitakuwa nyingi kuliko nini? But sijakuja kuattack Ruto. I have come to speak about our problems. Interpreter wangu leo hakuwa amesoma storybook, so msijali juu yake. Ni kwa nini nasema kwamba tusiongelelee yeye sana? Ila tu nirudi kwa point because shida yetu hata ya hii taifa sio Ruto. Tuambiane tu ukweli. Na hiyo ukweli lazima uisikie siku ya leo. Shida yetu sio Ruto. Shida yetu sio Raila. Shida yetu ni sisi wenyewe. Shida yetu ni sisi wenyewe.
Angalia kamera.
Kama sisi ni wezi, kama sisi ndio wezi wa kwanza tukachagua mwizi. Sisi ndio wakora wa kwanza tukachagua mkora. Ruto is the result of who we are Kenyans. Ruto ni result ya sisi. Tofauti yako na Ruto, wewe hujapewa nafasi, tuone vile utaiba. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme? Haya, jambo lingine, tukikuja na siasa ya regions, bado shida zetu hatutakuwa tumezitambua. Hakuna shida za Mjaluo Kenya, hakuna shida za Mkikuyu. Shida tuko nazo ni za Wakenya. Ninaomba watu hao mnaonisikia, tusimame imara, tuhurumie kizazi kijacho, tusimame imara, tuhurumie watoto wengine, kwa sababu vile tuko saa hii hakuna Kenya tutawapea kesho, maana Kenya imeisha. Tuelewane, tuelewane. So nimesema hivi, tukikuja na siasa ya region, Ruto anajua siasa ya region kuliko mtu yeyote, kumaanisha ataingia saa 3 asubuhi tena. Tukikuja na siasa ya pesa, Ruto amekusanya pesa mpaka atatulipa kila mtu kwa miaka 5 iko mbele, atatuingia mapema. Ni ombi langu kwa watu wa Jacaranda, uamue vizuri, which country do you want? Uamue vizuri, which president do you want? Kama saa hii nakwambia mambo matatu ya kujua kama taifa limeanguka. Ukiona masomo yameguzwa, hakuna taifa. Ni ukweli ama ni uongo? Ukiona afya imeguzwa, hakuna taifa. Hata wanaume mko hapa, ni nani ashaenda kwa wodi akaambia bibi yake anataka kufanya mapenzi na yeye? Kama mama ni mgonjwa, unangoja apone ama namna gani? Ama namna gani?
Ni ombi langu kwanza, tujinasue, tujinasue kutoka kwa akili za watu waliotuambia Mkikuyu ni mbaya, Mjaluo ni mzuri, Mjaluo ni mzuri, Mkikuyu ni mbaya. Hiyo siasa tumeijaribu na imetuletea shida. The time has come. Naona Kenya mpya ambayo tunahitaji watu wana idea mpya, na hao watu ni wewe unayeniuliza kama nani. Wacha kujidharau kwa sababu nafasi ya kuamuka ni sasa. Watu wa Jacaranda, let us start to think right, for this is our time. Let us start, tuanze kucelebrate one another. Kuna jamaa amekuja hapa, kuna fimbo mpaka nimedhani ananigonga. Ameanza kusema aje, yeye ni MCA wa Karen, na wapo kama mfano. Lakini sasa unamwangalia unasema ana nini? Hiyo ndio kuzika Kenya. Wacha kupigia mtu kura kwa sababu alienda akaiba pesa za bibi yako kuzalia hospitali, amekuletea unamsifu. Sifu mtu kwa sababu anafikiria vizuri. Sifu mtu kwa sababu amebeba mpango wa Kenya hii. Ama namna gani? Hii mambo nikiendelea kuongea nasikia moyo inataka kupasuka. But let us change. Nasikia moyo inataka kupasuka kabisa. Nasikia moyo wa kutaka kupasuka. Raundi hii nataka tuanze safari. Nataka tuanze safari kwamba ni sisi na wale watu ambao wamemaliza taifa letu tukiangalia. Nataka tuanze safari sasa. Wacha niseme kitu moja hapa, itakuumiza roho, lakini neno ifikirie, usinijibu saa hii. Kenya hii imetawalwa na akili mara mbili.
Ya kwanza.
Ya kwanza ikatawalwa na akili ya Kenyatta.
Amen.
Na hiyo akili imefika mwisho, imechoka. Hawakutuona katika mpangilio yao, hawakuona hiki kizazi, ndio maana Kenya imefika mwisho. Akili nyingine ikatawalwa na akili ya Jaramogi Oginga Odinga, imechoka. Imechoka. Ni wakati sasa tuamuke, tutetee taifa la Kenya. Na mimi na wewe, akili yetu ndio Kenya inataka. Kenya haitaki pesa. Kenya inataka akili yako iwe imara. Asanteni sana. Na nataka kusema hivi, Kenya ni yetu movement. Uwazo tuko naye ni moja.
Sasa acha mimi ndio
Wacha nimalize. Wacha nimalize. Wacha nimalize wateule. Kila mtu ashike mkono hivi kwa kifua chake. Kila mtu shika tu mkono hivi nimalize. Shika tu, shika tu tafadhali. Asante. Kama unanisikia shika tu mkono.
Ken, wewe ulikuwa na mrembo, nini mbaya?
Mr. Speaker, namaliza, waambie. Msinyang'anyanie mrembo na huna kitu kwa mfuko bana. Na tunataka kupanga Kenya yenye haina kitu kwa mfuko. Haya, shika namna hii kila mtu. Tuseme aje, haina shida bro. Sema hivi. Kenya mpya inanihitaji mimi kufikiria kwa njia tofauti. Na pamoja tunaweza. We need to start our journey to redeem our country. Sisi kwa sisi versus hao. Na hawawezi tushinda. Mr. Speaker, asante sana.
Sawa, makofi. Sema kuna tangazo.
Order, tuko na mada zenye zililetwa. Mada ya kwanza wameuliza kulingana na siasa venye inachezwa, Babu ako na maadui wangapi?
Hao watu hawajasoma mashida ni nini?
Wawili. Whereby ako na Raila Amolo Odinga na nani?
Huwezi panda ngazi na juu. Unaanza na chini, una build story yako pole pole.
Na Ruto William. Sasa wanauliza Babu anaweza fanya aje na au ajitoe katika hii mitego haya jamaa wamemwekea.
Najaa.
Sasa ndio jamaa mwingine akasema mambo ni mawili kwa Babu. Is either aende kwa governor ama akuwe president. Sasa huyu jamaa analeta mambo ya governor, sijui anaitoa wapi.
Mr. Speaker, kidogo tu Mr. Speaker, nataka nieleze hao wananchi pole pole, niwaonyeshe mbona Babu, nataka niwaonyeshe
But your time will end. 3 minutes, sawa.
Will when?
mbona Babu haezi pata kiti Nairobi. Jana tulisikia nani akisema ameongea na Wakamba iko sealed, ameongea na Waluhya iko sealed, ameongea na Wakisii iko sealed. Kwa hivyo ODM Nairobi, ODM viti itapata ni mbili tu, ya Kibra na hiyo ingine ya Lang'ata, hizo mbili tu. Tukiongea ukweli, Babu Owino kusimama governor Nairobi hatapata.
Labda kuja apewe ticket ya hii chama mpya yenye itakuja. Because ODM on their own hakuna Kalenjin in Nairobi. Raila anaangalia kushikana na Ruto. ODM watakuja kubaki ya Luo Nyanza peke yake. Luo Nyanza wanaweza win Nairobi kama governor. Kwa hivyo Babu asidanganywe, ajaribu kusimama governor Nairobi na ticket ya ODM. Mimi naweza pia Babu Owino advice. Akitaka vizuri aingie kwa hii gari mpya inafomiwa, asimame Embakasi East MP. Because hata akisimama MP na ODM Embakasi East hatapata. It's what we call tyranny of numbers.
Time is over.
Hey, speaker. Speaker.
Time is over.
Bwana anaongea dakika 2. Dakika 2. Acha bwana, acha hiyo.
So, wacheni niwaambie what we call tyranny of numbers. Ukiangalia hizi kabila zingine zote, karibu zote zinangojea hii chama mpya. Luo Nyanza ndio wako nje. Hatujui after Baba if atawin ama atalose, tujui kama atawajoin baadaye. Lakini mi naweza sema hivi, huwezi shitua mwanamke ako na mimba na mboro imesimama. Wacha tu niongee mama. Bwana Spika. Bwana Spika. Hiyo ni example.
Order, order members.
Wacha mimi nielezee. Wacha mimi nielezee. Bwana Spika,
Maneno ni ngumu hapa.
nataka kuelezea Bwana Spika. Wacha nielezee msemo yangu. Bwana Spika, nataka kurudia msemo yangu. Hauwezi shtua mwanamke ako na mimba na mboo imesimama. Msemo yangu nataka kuielezea hivi. Hata saizi Babu Owino in future tunajua ako na future huko mbele. Na Raila saizi ako 80 years. Mtu ako 80 years, wewe ukimfuata wewe ni mkumbafu. Sababu future yake politically imeisha. Imeisha.
Njaa, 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 kila mmoja ako njaa. Mi naitwa Florence Kagweria, Mkenya na mkazi wa Nairobi. My father, where I come from, ndio nilipewa hiyo jina Kagweria. Mimi nimesema mimi ni Mkenya. Lakini najua saa zingine Wakenya tunapenda sana kujisikia na regions. Kutoka Mount Kenya region.
Sema hivyo.
Specifically mahali kunaitwa Meru. Hata kama ninaishi hapa Nairobi, na specifically Dandora. Mimi ni mkaaji wa Dandora. Kwa hivyo mimi ni mkaaji wa Nairobi. Ninajua nimekuja kama mshaanzisha mada, but kuna mahali at least nimeona, kuna mahali nimesoma kidogo, nikasikia ama nikaona kumeulizwa kwa mada ya leo, how do we make Ruto a one term governor, I mean president? Lakini sasa swali nilikuwa najiuliza kabla sijaingia hapa, hata kama labda si hiyo hiyo tumesema wacha tupitie hapa tuone hii bunge ya wananchi ni nini nasema, lakini kwa hiyo swali nilikuwa najiuliza bado, ni nani alichagua Rais Ruto? Ni nani alimchagua? Ni sisi. Ni sawa, wawe ni watu wa mlima, wawe ni watu wa Rift Valley, kama wa area zingine, ukweli ni kwamba alichaguliwa na Wakenya. Na kwa sababu alichaguliwa na Wakenya, Wakenya wenyewe bado wanaweza amua kama wanataka kuwa a one term president ama even a 20 year president akiamua kubadilisha katiba. Hiyo inabaki kwa mikono ya Wakenya. Sasa hilo swali kulijibu tu ni kila mtu ajiulize yeye ni nani na angetaka nini, angetaka uongozi wa aina gani, angetaka rais wa aina gani, na angetaka kukua kwa position gani kwa hii Kenya yetu. Wakati tuta make hiyo decision, basi tutajua the way we are going to make our president either a one term president ama president wa miaka ngapi. Ya pili, ndio nisichukue muda mrefu kwa sababu tumepata kama mnamalizia mambo yale mlikuwa nayo. Ya pili, Leo tumetembea hapa tu kuongea kama Wakenya kwa group ambayo inajiita Kenya ni Yetu Movement. Kenya ni Yetu Movement. Na wakati ninasema Kenya ni Yetu Movement, tuliamua kuita hivyo kwa sababu imefika mahali wengine wetu tunaishi Kenya ni kama hatuishi. Some of us are not living, are staying in Kenya. Others are living in Kenya. Nitaomba mtaenda muangalie the difference between those two ones. Some of them have taken positions in this country and they have decided to drive the country as if they are the only ones who are in this country. Wengine nao wanawasukuma tu. Wanawasukuma ni kama dunia si yetu, ni kama nchi si yetu. Ndio maana tukisikia tunatingika mahali, abductions zikifanyika tunatingika mahali na hatuwezi ongea kwa sababu tunaona ni kama hatuko kwetu. It is the high time. It is the high time tuanze kuchukua nchi ni kama ni yetu na tujiunganishe sisi wote pamoja, putting the tribalism kando, tuweke gender kando, tuweke tribalism kando na tuamue sasa tunataka kusukuma hii nchi kama ni yetu sisi wote. And for that to happen, Kenyans, we must arise, we must stand, we must fight for our rights without fear of contradiction, without fear of intimidation, and without fear of anything. And we can only do this by choosing the right leaders of our country. Not the leaders who can speak so well, but the leaders who can perform and deliver as they promise. Thank you very much.
Okay, kama vile najulikana kwa majina naitwa Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Chenye nataka niongee, unajua sometimes tuachenge kusukuma tu. Unajua kuna hii siasa ya kusukuma. Hiyo si siasa. Wacha niwaambie. Mimi nikiangalia mahali natoka, kama huko Western, ukiangalia mtu kama Ababu Namwamba akiwa Budalangi. Ababu Namwamba, yeye ndo alikuwa soja wa Raila. Yeye ndo alikuwa anatembea na Raila. Unasikia? Na sisi Waluhya tulikuwa tumeshajua huyu ndo atakuja kuwa kingpin wetu.
Amen.
Unaona? Na tulikuwa tumejua kabisa, hata mimi nilikuwa nimeweka kwa mind. Lakini ile kitu yenye Ababu Namwamba alifanya ilishangaza kila mtu. Unajua ile kila mtu, unaona mtu kama Babu Owino ni mtu sasa ndo sasa ana grow kisiasa vizuri. Anataka kuchukua footsteps za Raila. Lakini mnakuja hapa mnaanza kumpush ati yeye ajitokeze. Bwana, pride come before fall. Let me tell you, pride come before fall. Na hii ndo kwa maana mnataka Babu Owino awe na kiburi kwa Raila Odinga. Unaona? Mnataka yeye awe na kiburi kwa Raila Odinga. Ati sasa, ati mnamwambia, wacha nikwambie, hamwezi kuambia Babu ati kwa sababu Raila alifanya kutoka kwa baba yake, sasa mnataka kurudisha reputation. Bwana, mimi nakwambia Babu Owino, ile kitu yenye iko hapa hivi, wacha kusikiza hizi masauti nyingi. Kama unataka future ya political yako, unataka future, Babu Owino, hata ukuje ukuwe kingpin huko Nyanza, nakwambia itabidi ukuwe obedient na itabidi ubow down kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, yeye ukibow down kwake, I'm sure 100% Babu Owino hakutakuwa na kizuizi. Niko sure kabisa ukibow down, wachana na hii mambo unaambiwa na watu ati sijui Babu toka, Raila alitoka. Wacha nikwambie, saa ile utakuwa umefall, watakuchekelea Babu, watakuchekelea, watakuchekelea, watasema kiburi ilimtoa. Kwa hivyo mimi nakwambia hivi, Mheshimiwa Babu Owino, wewe uko na future political, uko na future kukuwa kingpin, uko na future kuendelea mpaka ukuwe president, lakini itabidi ukuwe obedient. Obedience is better than sacrifice. Wacha pride. Pride utafall. Pride utachekelewa. Mimi naweza sema hivi, as advisor, mimi nakwambia Babu Owino.
Order, order, member. Do you have a question? Yes.
Yes. Okay, thank you, Mr. Speaker, for giving me the chance.
Huwanga uulizi, unaambia hamjambo members. Sio Haya.
Hamjambo members. So mimi ningependa kuuliza huyu.
Songa hapo kwa mic. Songa kwa mic.
Ningependa kuuliza huyu rafiki yangu swali moja. That venye namsikiza akiongea, anajaribu kuoppose the motion that Babu Owino ako kwa mtego, ana support, yeah? So mimi ningependa kuuliza member wangu. If we flash back the time, don't you know that Ruto moved from MP to deputy president? Ni ukweli? The moment Ruto Ruto mwenyewe the time alikuwa amecollide na Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta. Tuliongea aje? Tulisema the same same thing hapa that Ruto ako kwa mtego, si ndio? Si tulisema Ruto ako kwa mtego ya katikati ya William ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. At long last nani alifaulu? Si Ruto mwenyewe ndiye alikuja akafaulu. So hatuwezi sema eti Ruto, eti Babu Owino ako kwa mtego. This man, in fact this is the best chance ya Babu Owino kutoka. So hatuwezi sema like yeah.
Okay.
Haya, summarize.
Mimi wacha nikujibu. Unaona sasa wale watu mainsider ndio hao. Wale wanadanganya Babu Owino ndio hao. Hata hakuna kitu ndamjibu. Because hao ndio wanadanganya Babu Owino. Sasa ile atakuwa ameanguka, hawa ndio watakuwa kwanza kucheka, wataandika mpaka vitu kwa ukuta. Tulimdanganya akaingia box. Let me tell you brother. Usijaribu ukatumia pride kutoka mahali. Toka ukiwa na blessings. Babu Owino tuna need blessings za Raila juu yake. Hatu need curse. Unaona? Hatu need curse hata kidogo. Tuna need blessings.
Time over. Time over.
Nikimalizia nataka niseme hivi.
Time over. Full stop.
Nataka kuongelea mambo ya Babu Owino.
Wewe unajijua?
Sitaki kuongelea mambo ingine, ni ya Babu Owino. Babu Owino akikuja Embakasi East
Kama hutaki enda.
2017 tukitafuta kupatiwa ticket ya ODM hapa juu. Hii shule iko hapa juu inaitwaje? Hapo ndio tulikuwa na Babu Owino. Na niliona chenye kilifanyika hadi tukapata hiyo nini ticket. By then nilikuwa nimehamisha kura yangu kutoka hapa Soweto nikaipeleka home Kisii juu ya hiyo laini, kupanga laini kubwa kupiga kura. So mi kenye naweza advise Babu Owino, juu ananijua, si eti anijui, asisimame ugavana Nairobi. Because wakati tulikuwa mkutano huko Caltex ile huko, Babu Owino alisema anataka 2017 MP ya Embakasi, anataka na 2022. 2027 Babu Owino mwenyewe tukiwa kwa mkutano huko chini alisema anataka kuwa governor, aende term mbili, akimaliza term mbili aende upresident. So anaenda akipanda juu, anaenda akipanda juu.
Wacha huyu jamaa ongee mambo yake.
So hiyo ni pombe naongea. So mi nataka kuambia Babu Owino hivi, kama anataka kupanda siasa, anataka kupanda siasa yake, aache kudanganywa na kina Songa Songa na huyu jamaa mwenye anatupigia kelele hapa saa hizi.
Rotich, tolee huyu jamaa. Unataka kuongea alafu
Aangalie watu wa Kenya wanahitaji nini na aangalie watu wa community yake wanahitaji nini. Saa hizi vile baba anaenda Addis Ababa, Wajaluo wanabaki bila kingpin. Na kuna mwingine ameniambia hapa Wajaluo wapangwingi.
Order. You have a question.
Babu Owino,
Order, order. Ukisema hapana, pepa mkono, uliza hapana yako kenye inamaanisha. Sawa? Haya, uko na swali?
Oh, mmejipanga.
Basi. Order. Simama umuulize swali. Full stop. Wewe ngojea huyu aulize kwanza.
Asante sana Mr. Speaker. Mbunge mwenzangu, wakati unaongea kwa bunge usiseme Wajaluo hawana kingpin. Sisi Wajaluo tupangwingwi na tuko na kingpin na tumejificha. So mimi nakuomba heshimu wale Wajaluo ambayo wako kwa siasa, lakini hiyo mambo unaongea hiyo achana nayo.
So kumaanisha you are informing the member.
Yeah.
Sio swali.
Sawa, wacha niendelee.
Haya.
So chenye ningeambia Babu Owino, kuna zile kaunti zenye magavana wanatoka, wanamaliza 10 years wanaenda. Like now huko kwao Kisumu. Gavana amemaliza 10 years ambaye ni Anyang' Nyong'o. 2027 hata simama. Babu asisimame hapa Nairobi. Asichukue advice ya watu wamelewa kama hawa. Asichukue advice ya kina Songa Songa juu wanapatiwa handouts.
Bwana, wacha kuentertain hii nonsense bwana. Usiku. Usiku hii bunge si yako bwana. Hizi ndio nonsense yenye hatutaki bwana.
So mimi ningeambia Babu Owino aende Kisumu.
Why anaenda Kisumu? Mbona Babu Owino anaenda? Ungeniuliza mbona uambie Babu Owino aende Kisumu kuliko kupiga kelele.
Huyu jamaa hajapata tu mtu anampiga kofi mmoja hadi apotee.
Babu Owino aende Kisumu juu ya kitu ya kwanza, Kisumu iko na vacant.
Akili irudi normal.
Hakuna mwenye wanaenda kupigana na Babu Owino huko Kisumu. Huyu Ochanda, sijui Ochienda ama Ochanda, apart from kutumia pesa na kuweka watu kama matiti za umbwa kuwapatia pesa, Ochanda hana idea ya uongozi. Babu Owino akienda huko Kisumu, saa hizi aitishe mkutano na Ochanda aitishe mkutano, utapata Babu Owino mkutano yako iko mingi kuliko ya Ochanda. Kitu ingine, oh, Ochienda.
Haya, wind up.
Okay.
Bana, ng'ani endura part bwana.
Order. Order member. Nini bawe?
Wewe entertain nani bwana?
Haya, endelea. Ukiongea ukiwa hapo utatuambia nini unaongea.
Jadala koro keko ne jadala. Magi kiketho go.
Mr. Speaker, asante sana kwa kucontrol parliament.
Joela gonego bed ni bedo evicted from this.
So, Babu Owino ningemuadvise kama anataka kupanda hadi afike upresident, aende aulize ugavana Kisumu.
Bwana, hii ni ujinga bwana.
Juu ukiangalia leo ile maombi yenye imepigwa huko Bomas, nilikuwa naangalia, niliona baba mwenyewe Raila Odinga.
Wewe anafaa pigwe bwana. Huyu jamaa
Nilikuwa nadhani ni Babu Owino amekaa hapo karibu yake. Wakati nilikuwa naangalia kamera nilipata ni Sakaja. Baba mwenyewe aliambia Sakaja, nimekuachia Nairobi. Na ukisikia baba amesema nimekuachia Nairobi, anajua chenye anafanya.
Bwana, ingeni tuko bidii.
So mimi ninge advise Babu Owino, sisi tunakupenda na tuko ready kukusupport ile kiti yenye unataka. Saa hizi MP umeongoza, tumeona matunda yako. Nataka tu uende Kisumu usaidie watu wa Kisumu.
Sawa.
Hiyo tu ndio ningekuomba.
Haya.
Lakini usichukue advice za watu warevi kama hawa na akina Songa Songa wenye wanataka ninia handouts, ukuje kuuliza ugavana Nairobi, utaanguka.
Wind up. Wind up. Sawa. Haya.
Najivunia sana. Najivunia sana kwa sababu nakumbuka miaka kadhaa ambayo tumepita tukienda uchaguzi wa 2022, Mr.
Bwana Ken.
Speaker. Watu wengine hapa pengine hatungekuwa na sauti ya kuongea kwa sababu we were the supporters of UDA. The moment we were mentioning William Samoei Ruto here in parliament, hii bunge la Jacaranda, tungekuwa tunapata shida kubwa sana. Lakini leo hii, Mr. Speaker, nikisikia kwamba our competitors wako na plan ya kuvunja chama cha ODM waingie UDA, ni furaha tele, Mr. Speaker. Nafurahia sana, Mr. Speaker. Tuseme ukweli, Mr. Speaker. Mr. Speaker, na tukawaelezea, Mr. Speaker, na tuliwaambia hapa, Mr. Speaker, tukiwa hapa kwamba chama ya ODM hakikuwa chama, na hawa watu, Mr. Speaker, tunawaambia hawa ni watu ambao wanashangilia Raila Odinga, lakini hawakuwa na plan, Mr. Speaker. Leo hii tumeshika Raila Odinga mkono, tunampeleka AU. Wao ndio wako wanasimama hapa wanasema kwamba hawataki Raila Odinga ashinde kiti cha AU. Hawa ni supporters wa Raila Odinga, Mr. Speaker. Nakaa chini na tafakari sana. Najiuliza maswali mengi. Does Raila have the true supporters? Ama ni the hecklers, watu wa kumpigia tu kelele wakipita? Mr. Speaker, when I look people like Nuru Okanga, Mr. Speaker, these are the people who make noise for Raila Odinga and they can give him nothing, Mr. Speaker. Tuseme ukweli, Mr. Speaker. Tuseme sana ukweli. Na nikatupa swali hapa, Mr. Speaker, nikauliza wale watu ambao pengine wamekimbia kwa Azimio wamerudi katika upande ule mwingine, wanasema kwamba Raila Odinga will be, William Samoei Ruto will be a one term president. Wakuje hapa. And I'm very much ready to sit here and listen to you. Nataka mtuletee the procedures and the method that you have, the methodology that you have to ensure that William Samoei Ruto is a one term president, Mr. Speaker. Kwa sababu that the same same people walitupigia kelele hapa 2022 wakasema kwamba they have all the procedures, wako na machinery, wako na serikali, wako na Uhuru Kenyatta, wako na Matiang'i. Leo hii watuletea Matiang'i to compete with William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Tunashangaa kabisa. Do they know what they want in this country? Wakuja tuambie wanataka nini, Mr. Speaker. Tunasimama hapa kutuambia. Na wacha niwaambie kitu moja. Jana nimesikia watu wakisema hapa kuhusu Mulembe. Let me say something here, Mr. Speaker. I come from Western Kenya. Na wakati tulikuwa hapa tukaambia wenzetu, let us be where the leadership is going. Our kingpin is Musalia Mudavadi. Some of the Luhya people walikuwa hapa na kierere kierere mingi wanatuambia kwamba wanafuata ule mzee wa nyororo kwenye shingo. Leo hii huo mnyororo wa shingo, wa nyororo kwenye shingo is today with us in government, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Leo hii we have some funny Luhyas wanatembea wakituambia kwamba they are following Natembeya.
Natembeya is just a one term governor in Trans Nzoia, Mr. Speaker. Wewe Mluhya umesimama hapa unasema kwamba uko na imani kwamba ati Natembeya can be president of Kenya. You are joking, Mr. Speaker. So you want to bring Natembeya with William Samoei Ruto, na wewe utapigia Natembeya kura? Na mwendawazimu wako utapigia Natembeya kura? Natembeya anakupatia shilingi 200 kuja umpigie kelele hapa. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. We need to become the president of this country, Mr. Speaker. Can Omtatah from Busia, our one-term senator, to be the president of this country, Mr. Speaker? Huyu Matiang'i mwenyewe hata kura hapa Kisii. How can he become the president of this republic, Mr. Speaker? Let us be the truth, Mr. Speaker. Nobody can compete with William Samoei Ruto hata ulete namna gani, Mr. Speaker. Na Raila Odinga sisi tumeshampanga. And I want to say it from here. Ule mtu mwenye ana doubt kwamba Raila Odinga hatashinda AU, I want to tell you, we are in the government and we know what the government is all about. William Samoei Ruto ameweka mikakati yote. Raila Odinga anasema atapata kiti cha AU chairperson. Hiyo upende usipende. Kama una doubt, come and ask me. On 16 we shall be somewhere celebrating for Raila Odinga. Nyinyi watu wa ODM mumeangusha Raila miaka 20. Today we are the only people tunaenda kufanya Raila Odinga kuwa something in this world. Mmekuwa mkimwangusha, sisi tunataka kumfanya kuwa kitu. Kwa hivyo ukijua kwamba umekuwa kwa Raila and you are coming to UDA utuangushe, you better go away, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. You better go away. Let us remain vile tumekuwa, Mr. Speaker. Kwa sababu we form the government and the government is ours, Mr. Speaker, and we are there up to 2032, Mr. Speaker. Wale watu ambao bado wanazidi kudoubt, Mr. Speaker, and I want to tell you, baada ya William Samoei Ruto, yule Musalia mwenye mlikuwa mnadharau, Mr. Speaker, ambaye anasaidia Raila Odinga kuwa chairperson wa AUC, will be the next president of this republic, Mr. Speaker. Hiyo takataka ingine yote mnakuja kututajia hapa, Mr. Speaker, you are wasting time. Mtu amesema ati William Samoei Ruto amepigwa wapi? Amepigwa Isiolo. I want to remind you, tulikuwa pale, watu nyinyi mlikuwa mnatupiga pale mawe na William Samoei Ruto. Is he the president or not the president of Kenya? Kwa hivyo Isiolo akimpiga, do you think hatakuwa rais? My friend, nothing you will do. Wewe kura yako, you can decide to vote for William or you decide not to vote for William. Wewe mwenye unapinga, ulipigia Raila Odinga ukaanguka na yeye. So Mr. Speaker, hata usipopigia William Samoei Ruto 2027, ni juu yako, Mr. Speaker. Tuelewane vizuri. Wewe usipopigia Raila Odinga, usipopigia William, tutampigia sisi tuko. I voted for William and we shall vote for him. We are there, Mr. Speaker. Kwa hivyo wewe kaa na yako, enda upigie Natembeya ama pigia Kalonzo. Mr. Speaker.
Wewe, order, order. Asante, asante. Ulikuwa unataka nini? Takutu for 24 years yenye Moi alikuwa na rule. Wewe ndio ulikuwa umeweka Moi. Ulifanya Moi akafukuza bibi. Wewe uligrow, ulikuwa unajua bibi ya Moi? Ulikuwa unajua bibi ya Moi? Mama Ngina ndiye alikuwa, Mama Ngina na hiyo group utaipata. Wanajua kulinda uongozi hawa. So mnatuletea hapa story ya Bantu, sijui nini. Bwana, sisi Western tuko surrounded by Nilotes. Ukienda South ni Nilote, West Nilote, East Nilote. Kila pahali ni Nilote wametusurround. Na election yenye inakuja ni kujipanga, sio kupiga. Wakisema ni Musalia, ni Musalia. Si eti bora Ruto aende. Hakuna vile bibi yako, brother yako akikosana na bibi yake, wewe utaingilia aje? Wewe inakuhusu na nini? Inakuhusu na nini? Kwanza hii Gen Z mtapangwa na hii kitu mnaringaringa nayo hapa. Nini, official wa IEBC watakuwa Gen Z. Wanakuwa hii country mzima tutachagua Gen Z ndio tunaweka kuwa wakubwa wa IEBC. Kama unapigaga hapa kura, tunakupeleka Lang'ata na unaenda kulala Lang'ata, unaamkia kwa nini? Haupigi kura. Hii kura hii tumeipangia vile tutaigawa tu. Yes. Na kama kuna MP, kama hapa Babu anasimama, anachukua hapa, anatafuta vijana, Babu anachukua vijana, anakupeleka kule na unapiganga hapa Soweto. Unaenda unalala kule Aviation kulinda kura. Kutoka unaenda kulala jioni. Hii kura yenu mnasema mko na milioni ngapi? 14 million, itabaki 7 million. Itagawa tu mpaka hii. Alafu kuna wengine hapa mnapenda pombe. Ni wewe.
Hawa ni kununua pombe na unaweka ogoro, unanunua pombe unaweka ogoro, anaamuka kama saa hii. Hawa anaamuka saa hii kupiga kura hapa. Tuko na nyinyi mbaya sana. Eti unapangwa na vijana. Na Gen Z mnapangwa na nani? Na Gachagua. Kuna pesa yenye imetoka. Na hiyo ndio tunafaa tuongelee. Tuende kwa mada.
Wacha nikwambie hivi.
Siku hizi hatujai
Wapi karatasi? Kuna mada ambayo imesemekana hapa ati William Samoei Ruto, kuna mpango gani mko nayo kuja kutoa William Samoei Ruto? William Samoei Ruto, hata wewe ukiona kuna Kenya hapa kuna president ambaye ameshakuwa one term president. Hakuna. Hiyo siku acha nikwambie. Hiyo siku ndio hiyo siku ya kupiga kura ndio mtakuja kujua William Samoei Ruto ndio mtu ambaye ni mzuri, atachaguliwa na kura mingi Kenya kuliko president yote ambaye amesimama Kenya. Saa hii vile nahesabu, nilihesabu jana niona William Ruto ako na kura kama 20 million plus. Na saa hii Oria inaongezeka saa hii. Oria imeingia saa hii almost 6 million. Ukiongeza na 24 ni ngapi? My friend, hiyo siku ndio mtajua Kenya kuna wenyewe. Hii kura mnapiganga hapa, we piga kura, mimi nawaomba ukishapiga kura, piga kura na uende uongoje matokeo kwa nyumba. Angalia TV yako. Na usitoke nje unaenda kurusha mawe. Sisi ndio Wajaluo watu wa mawe na tumeingia kwa serikali. Utakuja kutuambia wewe kama ni hii kabila nyingine ndogo utarusha mawe na mkono gani? Wacha niwaambie. Mimi wewe kwa huko. Mimi nilikuwa supporter wa Raila Amolo Odinga. Na mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura. Saa hii nimeamua na support William Samoei Ruto. Hata Raila anguke AU, arudi hapa simame Kenya, mimi nitakufa na William Samoei Ruto. Na siwadanganyi. Siwadanganyi. Because wacha niwaambie, saa hii hata Raila anguke AU, akuje hapa Kenya, tuweke Raila hapa, tuweke William Samoei Ruto hapa. Baada mtapigia Raila kura. Mtakuwa confused vile mlikuwa confused last time. So hakuna haja niende mbali, bado nitaenda kulazwa hospitali kama last time. Ati kila election mimi nalazwa. Kila election mimi nalazwa. Round hii nataka niingie mbali ambaye hata mimi ni celebrate. Kwani mimi nitakufa kama sija celebrate? Wacheni niwaambie hapa. Saa hii. Waweka hapo. William Samoei Ruto saa hii vile yako saa hii ndio tumekubali kuna maisha bado ni ngumu. Lakini hata nyinyi mkiona wakati alichukua kiti mliona vile Kenya ile. Hata wakati Uhuru Kenyatta hii vitu ilikuwa inafanyika. Si ati saa hii ndio maisha imekuwa ngumu zaidi kuliko wakati Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, ndio unga ilikuwa moja ni 100 na unapanga line uchukui mbili. Kwani mnasahau? Si unga ilikuwa 100 hapa na hawezi chukua mbili kwa supermarket. Na sasa hii unga ni mingi, unaweza chukua hata milioni 1 unga kwa supermarket sasa hii. Alafu nyinyi mnakuja hapa mnatuambia ati William Samoei hafanyi kazi. Sasa hii sukari ni pesa ngapi? Sukari ni pesa ngapi? Tuongee ukweli. Tuache mambo ya propaganda.
Order, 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 order.
Wacha nikwambie.
Order bwana.
Saa hii sukari ni pesa ngapi? Mimi nataka nikwambie saa hii. Nyinyi mnapinga William Samoei Ruto. Nyinyi wacha kuharibu time yenu my friend. Ule jamaa bwana tangu aanze kusimama hajawahi shindwa. Hii 27 ndio mtagongwa mzuri sana. Mada ya pili. Nuru Okanga, wewe nyamaza, wewe hujui siasa. Hii mambo imesemekana hapa ati William Samoei Ruto amepigiwa kelele huko Mandera. Tunawajua nyinyi wale mnapanga William Samoei Ruto apigiwe kelele. Tunawajua mlipeleka watu huko na malori aenda pigie William Samoei Ruto kelele.
Tulijua hii kitu, tulijua. Hata ukiona jana hapa, ukiona jana kuna tweet ambayo iliendelea, kuna wale wanapinga wakina mtu kama Gachagua, Kalonzo, hao ndio walienda wakapeleka watu huko Mandera, aenda pige William Samoei Ruto kelele. Na hiyo kama ndio sasa mnapiga Kenya hapa, hiyo siasa iliisha. Hiyo iliisha. Nyinyi pangeni tu. Pangeni tu hiyo siasa yenu kupeleka watu na lori mnapea 100. Ati mnaenda kupiga William Samoei Ruto kelele. Kuna wale wafuasi wa William Samoei Ruto hata hapa Jacaranda. Na msifikirie mkipiga kelele ati William Samoei Ruto atakuja kuanguka Kenya.
But utakubali information?
Haina shida.
I'm wise better than you, bwana. Mr. Speaker, niko na information kwa member.
Information anauliza.
Government yetu ya
Ndugu, member, Nuru ameingia kama ndugu wa huko. So, Saa tulia.
Mada ndio hii.
Swali nataka kuuliza ni kuhusu vile member ameongea hapa. Tumempea namba.
Mr. Speaker, mimi niko na information kwa member. Member anasema ya kwamba ati kuna watu wamebebwa kutoka Nairobi wapelekwe Garissa, Isiolo kupigia Ruto kelele. Government yetu ya Kenya, mimi najua kitambo rais akuje kama hapa Jacaranda, wanakuanga wamefanya ujasusi na wameangalia ground na wameshika ground. Unakumbuka, Mr. Speaker, Ruto akikuja hapa Jacaranda, hizi ghorofa zote za Jacaranda zilikuwa na sniper, zote zilikuwa na sniper. So wewe umejua aje ama uko na ukweli gani upinzani ndio imebeba watu kutoka hapa Nairobi mpaka huku Isiolo?
Haya. Wacha nijibu Nuru Okanga. Umejua tuliona wale tuna compete nayo kama wakina Nuru Okanga, tuliona tukisumbua nao ni kama tunaharibu wakati. Because ukianza kusumbua na Nuru Okanga ni kama unafanya kazi bure. Wacha tu apige kelele yake, lakini siku tutaenda kwa debe, hiyo ndio siku mtajua omena ni samaki. Mimi nataka nimalizie hivi. Saa hii ANC imevunja chama yake, imeingia ndani ya serikali kwa UDA. Ndani amevunja chama yake yote. Hata sisi ODM tutavunja. Tutaingia ndani ya UDA kwa serikali ndani. Mimi nasema hapa, hata sisi ODM nasema hapa mbele ya media, tunataka tuvunje chama yetu, tuingie ndani ya serikali ndio vijana wetu wapate kazi. Hiyo ndio iko. Na mimi naongea kama engineer, kama Mjaluo asili. Wale Wajaluo wanapinga serikali, hakuna kitu ambayo wanajua. Because vijana wetu ndio wako na shida, hawana kazi. Vijana wetu ndio wako na shida, wanataka kazi. Na kama hao watu ndio wanakuja hapa wanapiga kelele na vijana hawana kazi, hii hatutakubali. Mfuate wale watakusaidia mpate kazi, na kazi iko ndani ya serikali. Kazi hayuko kwa position mahali Nuru ako. Wacha Nuru afuate wale viongozi wanapinga serikali na tutapigana nao kama 2027. Thank you.
Order, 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 asante.
Wakati Ruto alikuwa kule Isiolo, wakati rais bandia alikuwa, wakati alikuwa kule Isiolo, hiyo ni kumaanisha hatakani watu huko watu wamechoka na yeye, kwa sababu watu wamechoka, yaani kumaanisha watu wamechoka na yeye, kwa sababu acha na kwanza na watu tulia. Hiyo mambo ya rais bandia kule Isiolo, hiyo kumaanisha Wakenya wamechoka na yeye, kwa sababu ukisikia watu wanaiko, watu hawezi kuwa watu wanaiko kule. Kuna sababu watu wote wa chama cha watu wanaenda jamaa. Sababu ya kazi yote, kazi ya serikali, kazi gani? Hakuna kitu alikuwa anafanya. Alikuwa kitu anafanya, kazi yake, kazi amefanya ni mambo kwa tourist. Yote kazi ya kufanya. Mambo na Mount Kenya. Mambo na Kenya, mambo na ODM. Yaani inamaanisha ODM. ODM iko sawa. Sababu inamaanisha 2027 wako tayari kupambana na hii, wako tayari kupambana na hii Mr. Tourist ambaye ni Ruto. 2027 inamaanisha Seven. Au kutoka Mount Kenya, hasa watu wa Mount Kenya. Sababu watu wamechoka na serikali bandia. 2027 ni Ruto, kwa Musalia na Mudavadi. Ruto nyumbani 2027. Kama ndio napita ni Ruto. 2027 Ruto anajua tayari, Wakenya wamechoka. 2027 Ruto nyumbani.
Nataka kuanza na hii point ya AU. Nataka kuanza na hii point ya AU, Mr. Speaker. Point ya AU hii imenikera sana. Point ya AU imenikera sana, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Leo ilikuwa ni maombi ya kuombea Raila Amolo Odinga ya kwenda AU. Na mimi nashangaa hii Kenya, hata mtu mwenye hajawahi enda kanisa, hata Masai mwenye hajaenda shule, mwenye hajui kama Mungu yuko, ashaona ya kwamba Raila ashawin AU. Na hapa Kenya tuko na mapastors wengi, na kuna mapastors ambayo hawajaona hiyo kitu. Kwa hivyo nyinyi kama washiriki, muangalie hizo churches. Mwenye pastor mwenye hajaona kama Raila ataingia chairman wa AU, huyo si pastor wa ukweli, kwa sababu hiyo ni kitu hata Embarambamba ameona. Sasa sijui kama Ole Sapit hajaona. Wewe ndio unanionyesha mada. Umejua mimi napiganga watu. Mimi hautani heckle, mimi nitakupiga. Kwa hivyo nasema hivi, mapastors wenye walienda kwa Raila wote ni mapastors wa ukweli. Na leo ndio tumejua watu wa Raila. Unajua si kama watu wa Raila, Raila alituambia ukinipenda, nipende na watu wangu wote. Kwa hivyo ndio kwa maana mimi napenda Raila na napenda Ruto na napenda Gladys Wanga na leo pia napenda Sakaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule mtu mwenye hapendi hii kanisa yetu, njia iko wazi, unaweza toka tu uingie kwa kanisa ingine. Point number 2, kwa hii mambo ya governor. Mimi sijawahi sikia ndugu yangu Babu Owino akisimama mahali akisema anataka kuang'ania kiti ya governor ya Nairobi. Mimi hii maneno nasikia tu Wakikuyu ndio wanasema ati Babu anafaa kusimama governor. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo wenye wako hapa na Waluhya na Wakisii, watu wa Western Nyanza. Nataka niwaambie kitu moja. Hao Wakikuyu tunawajua. Si ati hawapendagi Raila, hawapendi Wajaluo. And that's why sahi wanatuambia Babu aende asimame governor. Ndio hapa wapewe Muriithi. Muriithi akishawin hapa, huku pia unasikia wanasimamisha Gakuya. Na sahi Baba amesimamisha nani? Sakaja. So Baba amesimamisha Sakaja, Babu Owino pia amesimama. Inamaanisha kura za Raila ndio zinaenda kugawanyisha. Inamaanisha number 1 in population in Nairobi ni Kikuyu, followed by Luhyas, followed by Luo. So wa number 2 na number 3 wakishagawa kura, wamepea wengine, wamepea Sakaja, wengine wamepea Babu. Hamuoni kama Gakuya atapita? Ala, Babu akishaanguka, mtampeleka wapi? Wachaneni na kijana wetu. Babu Owino si Kikuyu. Wacheni sisi kama Wajaluo tupange Babu. Ile siku yenye Babu atasema anataka kusimama governor, tutampea kura. Na kama hajasema, my friend, ati Wekundu anataka kutuambia mwenye anafaa kusimama governor. My friend, sisi saa hii, mimi hii ndio kwa maana saa hii na appreciate Ruto. Kwa sababu mimi naweza furahia hii Kenya. Na mimi siasa yangu nataka ikuwe ya ukabila. Nataka siasa yangu ikuwe ya ukabila. Na ukabila ndio ilifanya Ruto achukue Gachagua. Kwa sababu alijua Wakalenjin wako wengi na Wakikuyu wako wengi. Wewe unakataa ukabila hapa. Saa hii ukabila nimefanya Ruto achukue Raila. Juu anajua Raila, Wajaluo na Waluhya wako wengi, Wakalenjin wako wengi. Wewe tena unataka kurudi kwa Wakikuyu. Mimi napiga siasa ya ukabila. Na nasema hivi, kitu yoyote yenye Ruto anaweza fanya ili Mkikuyu alie, naweza fanyia birthday. Nawaambia ukweli, kitu yoyote yenye Ruto anaweza fanya ndio Kikuyu alie. Mimi nataka tu Raila akishapata AU, Raila akishapata tu AU, hakuna ndege yoyote ya kutoka Jomo Kenyatta International Airport yenye inabeba miraa, yenye inabeba jaba, yenye inabeba cabbage, waru, ati inaenda majuu. Hizo vitu zitakuwa zinauzwa Murang'a. Ndege za kuenda Addis Ababa zitakuwa zinabeba omena, vitu za maana, vitu za maana.
Kwa hivyo mimi nafurahia sana, mimi nafurahia sana. Umejua saa hii mwizi ameshikwa Makende. Ruto ni president ya Kenya, amefukuza Wakikuyu wote, saa hii wako kwa mlima. Kumbe mlima ni Rigathi Gachagua. Addis Ababa Raila ameshika. Kwa hivyo saa hii dunia mzima tumeshika, hakuna mahali Kikuyu wanaingilia. Kwa hivyo mimi kama Ruto anaweza fanya 2027 ni celebrate kwa barabara ya kwamba Ruto amepita na Wakikuyu wanalia, mimi kama business community, mimi kazi yangu ni vitu mbili tu, ni kwenda kupigia Ruto kura na kukaa hapo tao na mawe tano. Mimi nimemaliza kazi yangu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana William Samoei Ruto, ile njia yenye ambayo umepeleka Raila Amolo Odinga. Sasa hii tunajua imebaki tu time kidogo Raila atangazwe. Mimi ningeomba Wakenya wenye wako na bibi, hii Valentine ya the same round, lala na suruali inapigwa kufuli mpaka Raila apate AU. Raila akishapata AU, Raila akishapata AU, Wakikuyu wote mpaka wenye wanauza kahawa hapa, wanadanganya Wamasai, wanadanganya Wakongo, wote warudishwe Mount Kenya. Mimi nitakuwa safe. Asanteni.
MCA Karen Ward 2027. Mr. Speaker, imebaki siku 4 matokeo itoke. Na kama uko hapa na uko na bibi, usijaribu kulala na yeye.
Yawa.
Imebaki siku 4, funga. Na nakwambia free. Mimi nakwambia free. Ukifanya blunder na nimekukataza, upee msichana mimba, atazaa kitu mtu hajaizaa.
Atazaa mjibuti.
Atazaa kitu yenye mtu hajaizaa. Jaribu pea mtoto ya mtu mimba na nimekukataza. Juu hii ndio yetu ya mwisho.
Risasi.
Hii ya Raila Tutakula kitu ya mtu.
Amolo.
Hii ya Raila, hii ndio yetu ya mwisho.
Tutaraisha watu mara
Hatuachi Raila apate AU. Naambia free. Raundi hii ndio yetu.
wakati
Omagoi. Hii mbele ya Mwenyezi Mungu hii
aliye juu
hii ya 2025 Raila Baba Jacob Baba, bado siku 4
Amolo One page One page 4 days to go.
Na tunasema Na tunasema Tunasema Angagoi.
4 days to go. 4 days to go. 4 days to go.
Magita goya. Ibebe hii. Mama. Agoe. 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 Mr. Speaker, Mr. Speaker, I almost 1 hour.
Hiyo giza ya.
I'm not happy, Mr. Speaker. Hii nasema tu free. Raila Amolo Odinga akipata AU, wacha nianze na sisi.
Baba
Sisi kama Wajaluo tutatoa tabia yenye tujaitoa.
Yawa.
Yaani Kiswahili nasema tabia fiche.
Ile imefichwa.
Omosi Jakababa 1 hour. Karen Ward. MCA Muganyi. Asaye waisema kitu nimesema iko wapi?
Hata yuko.
Ati bado unaniambia siendi assembly, naenda. MCA, mimi nakuwa MCA, upende usipende. Na kama hutaki, kama unanipiga Karen Ward.
Na mimi ni PA.
Coming 2027 Siaya County, na watu wananipigia simu Mr. Speaker ya kwamba wanataka 2027 ifike haraka.
Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Kuna kubembelezana. Direct tu. Nasikia watu wakisema hapa eti Raila amesema ya kwamba Sakaja afanye nini? Sakaja ongoje tao, ongoje hii Nairobi. So nataka kuuliza hivi, kwani Nairobi hii Nairobi kwani itakuwa na mtu? Si Sakaja anafanya kazi? So mi nataka kuambia Raila hivi. David was young. Na David, wakati David alikuwa young, kila mtu alikuwa na doubt ya kwamba David anaweza ua Goliath. Lakini David alichukua tu mawe kidogo tu. Goliath alikuwa anatoshana na sijui niweza pima nayo nani hapa. Goliath alikuwa mkubwa, lakini aliua David, David alimuua. So mimi nataka kuambia Raila, yes, we understand that you are the father of politics. Hatukatai. Lakini hakuna mahali popote Babu ametangaza anataka nini? Governor? Hakuna. Kuna women rep, kuna MCA, kuna senator, kuna governor, kuna MP. Babu anaweza enda hata women rep. So mi nataka kusema hivi, hatuna haja na governor, hatuna haja na governor, unaona, hatuna haja nayo. So mimi nataka kusema hivi, Babu hana haja na governor. So hata saa hii Babu akose hiyo seat ya MP ama governor, bado Babu maisha yake itaendelea. Mimi nawaambia tu for free.
Order, order, member.
Yeah.
Hii commotion ile iko hapa mimi sipendi.
So
kelele na kuongea hii area mimi nitamalizana nayo.
Sawa. So Mr. Speaker, mimi nataka tu kuambia wananchi, ile wakati unajua Raila bado ana believe eti yeye ile wakati wa kitambo wa 1990s ati akisema huyu ni huyu ni huyu. My friend, hii generation ni mpya. Wewe Sakaja, wewe unadanganywa. Wakati Raila ataenda Addis Ababa, sisi Wakenya ndio tutabaki hapa Kenya. Hiyo wakati mimi nitaenda debe kivyangu, sitaenda na Raila. So Raila hawezi coach mtu venye mtu anapiga kura. So mimi nataka kuambia wananchi ya kwamba iwe baba ameoppose Raila Amolo, ameoppose Sakaja, bado wananchi wako na decision yao.
Ameoppose, huyu jamaa anaongea.
Wako na decision yao. Na how comes, mi pia nataka kuuliza Raila. Raila, how comes wewe pia ukienda Addis Ababa ukose kupata, utakuja tena useme aje? Ndio hiyo saa hii ushasema Babu, umesema Sakaja akuwe hapa Nairobi. Wewe ukienda uanguke, kwa sababu tumezoea. Ukienda uanguke huko, ukuje hapa. So utasema aje? So mimi nataka kusema hivi ya kwamba watu wa ODM, watu wa ODM, mkuwe ready. Raila anaenda huko, result yoyote yenye atapata mimi nishajua, mimi sina stress. Mimi ninajua result ya Raila Amolo Odinga. Na mimi hakuna siku nitapenda Raila Amolo Odinga. Hakuna. Hakuna. Bana, ambia nyanya yako bwana. Hakuna siku nitapenda Raila Amolo Odinga. Lazima Raila Amolo Odinga pia aheshimu mavijana, ndio pia sisi tutamheshimu. Lakini Raila Amolo Odinga, you want to make a decision to us, hatuwezi kubaliana nayo. So Mr. Speaker, mimi naambia Raila Amolo Odinga, unajua hata blessings zinatokanga nyumbani kwanza, lakini watu wa nyumbani ndio ushakera, ndio unaenda nchi zingine. Hata hiyo nini, hata hiyo kiti yako ya sijui nini AU, sio upati.
Off.